طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلاله وعظيم سلطانه. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحب ربنا الحق ويمقت الباطل. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، tunakutana tena katika mwendelezo wa darasa ambapo kwa sasa hivi tunazungumzia masala yanayofungana na asiyam, kwa sababu mbele yetu kuna Ramadhani. Tulikuwa katika darasa iliyotangulia tulitoa maelezo kiasi kuhusiana na aya ya kwanza katika hizi aya za asiyam, kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mmeamini mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ayama maadudati, Ramadhani ama funga ni masiku machache, siyam ni masiku machache. Mwenyezi Mungu Jalla waala anawahamasisha Waislamu kwamba sio masiku mengi, kwa sababu dini ni nyepesi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameyafanya ni masiku machache, lakini yana faida na matunda mangi. Kisha akasema maneno yanayoashiria wepesi wa dini hii, faman kana minkum maridan, basi ambaye katika nyinyi atakuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au atakuwa katika safari, faiddatun, basi mahesabu. Hii ni lugha ya shortcut, basi na afungue na ahesabu masiku aliyoyafungua, min ayamin ukhar, alipe katika masiku mangine, itakuwa ni baada ya Ramadhani, kwa sababu dharura yake ikiisha, yuko ndani ya Ramadhani, atafunga Ramadhani iliyobakia. Kwa hivyo min ayamin ukhar, afunge na alipe katika masiku mengine yanayokuwa baada ya Ramadhani. Kisha maamrisho yote, kullul awamir mabniya ala alfawriya, maamrisho yote yamejengwa katika hukumu ya uharaka. Yani Mwenyezi Mungu Jalla waala akiamrisha jambo yatakikana litekelezwe haraka iwezekanavyo. Yani akichelewesha mja kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambayo ameamrishwa na wakati wake, akachelewesha bila ya sababu, ya atham, anapata madhambi. Kwa mfano mtu akichelewesha kutoa zaka na hali ya kweli kisha kufika tarehe yake, akachelewesha kuhiji na hali ya kufika tarehe yake,